Vipi?
Harakati kabisa.
Safi. Yeah, poa kabisa.
Unajisikiaje kuja kuliongoza tukio hili katika wasanii wachanga kabisa, yani wanakuja katika filamu? Wewe unazungumziaje?
Nimefurahi kwa sababu wamenithamini, wamenichagua, wameona nafaa, naweza kuja kuongoza uzinduzi wa filamu yao, basi ndio nimekuja leo, nataka nifanye vitu vyangu ndani.
Ya, na hawa ni wapya kama tunavyofahamu. Wewe unatarajia nini kutoka kwao? Yaani unatarajia jambo kubwa tofauti na wale ambao umetangulia wasanii wakubwa unaowajua, au unaona kawaida tu?
Inawezekana kwamba wakawa wazuri zaidi kuliko wao. Mimi nawatakia kila laheri kwa sababu yeyote anayejaribu anaweza. Kwa hiyo vijana wamekuja kwa kasi na nina imani kwamba watafanya kitu kizuri. Hata uzinduzi na subiri kuangalia filamu zao.
Nisikuchoshe kwa sababu unaenda kufanya kazi moja kubwa sana ya kuongoza jury. Je, wewe unaweza kuwashauri kwa sentensi chache, unawashauri nini hawa ambao
Heshima, nidhamu, yani ndio inayotakiwa, utafika mbali zaidi. Kwa hiyo mimi nachotakia kila la heri, lakini heshima, nidhamu katika kazi ndio kinachotakiwa, afu serious wa kazi pia, kwa sababu hata mimi nimepita huko.
Wewe kwa sababu tunakujua ni mtu ambaye huna aibu, una nini. Je, ushawahi kufikiria hata siku moja wewe kuwa katika filamu yoyote ile hapa ya Kibongo?
Nishawahi kufanya filamu.
Ushawahi kufanya filamu?
Nimeshawahi kufanya filamu nyingi tu. Nimeshafanya filamu ya na Wema Sepetu, nishafanya filamu na JB, nimeshaigiza Kaole, kwa hiyo najua.
Je, kuna kasumba kwamba madirector wanakuwaga na tabia mbaya kwa wasanii wa kike. Je, wewe wakati unaigiza ushawahi kukutana nao hili, ama wewe ulivyokutana nao ulijichungaje?
Hapana, mimi niliitwa, nilikuwa naitwa tu. Kwa hiyo havikunihusu sana. Kwa hiyo sikuwa ile direct nafanya vitu, niliitwa tu na kwamba njoo ucheze sini hizi, sini hizi, lakini haijai kunifika. Lakini ina maana wewe unatakiwa mwenyewe uwe makini mpaka director anakutongoza, yani kwamba kwa nini ukubali, yani hivyo.